Sipendi umtumie mamangu pesa wala baba yangu. Kama una pesa ya kusaidia, mtumie mjomba wangu au mtumie mtubaki au wazazi wako. Lakini familia yangu mimi mama na baba achana nao kabisa.
Hataki uwasaidie wazazi wake.
Yaani hataki kabisa, hataki hata kusikia. Umeona? Kweli nikaolewa mimi, nikatoka, nikaenda kwake. Nikafika jumba, mimi siamini kwanza, nafika mlangoni naingia pale ndani siamini. Nyumba hii mimi ndo nitakaa muuza matunda kweli? Siku zinavyozidi kwenda, mume wangu kila ikifika saa 6 usiku anatoka anaenda huko. Kuna chumba ambacho hakifunguliwi. Baba, sikuamini kilichonitokea machoni kwangu. Yule mama dakika ile ile alitokwa yani na kama usaha nafunza kuanzia kichwani, usaha yale yanatembea yanashuka chini kama maji kamwagiwa, funza wamejaa chini wanatembea. Yule mama alivyosimama, baba, nilitetemeka vibaya sana, nilitetemeka pale pale mimi nikadondoka.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media popote pale ulipo, siku ya leo tupo na mama yetu kama ambavyo tumekuwa tukikuletea mkasa na matukio ambayo yanatokea kwenye jamii, na leo tupo na mama yetu ambaye ana mkasa mzito, na mkasa huu ni kwamba aliolewa kwenye familia ambayo ni ya kitajiri, lakini mume wake alikuwa akilala kwenye jeneza. Alikuwa na chumba maalumu ambacho hicho chumba hatakiwi kuingia mtu yoyote isipokuwa yeye tu mume wake, na ndani ya hicho chumba kulikuwa kuna jeneza ambalo mume wake alikuwa akilala, na utajiri wake ni mkubwa sana, alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, lakini mambo mazito ambayo yaliweza kumtokea mama huyu hadi kujua yote haya, twende tumsikilize nini kilichomkuta, mauzauza ambayo ameyasema, je, yalikuwaje? Hii ni Max Media, kama nilivyokuambia kwamba awali, hii ni Max Media na kazi yetu kubwa ni kuletea mikasa, matukio yote na yale ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii. Mama, shikamoo.
Marahaba za saizi mwanangu.
Salama kwema?
Kwema.
Unaendelea na Uko poa kabisa?
Mimi nashukuru Mungu. Niko poa. Kwa majina naitwa Zainabu Huseni.
Sawa. Ndio. Sawa, tuende moja kwa moja kwenye mkasa, kilichokukuta wakati umeolewa kwenye familia ya kitajiri. Tuanzie hapa, ilikuwaje kwaje ukakutana na huyo mwanaume?
Yaani mimi nilimpata yule mwanaume, alinioa, alikuwa ni tajiri, mfanyabiashara mmoja mwenye pesa sana. Mwanaume wangu nilimpata katika biashara ya matunda. Nilikuwa nachukua matunda nauzia barabarani. Alikuwa mteja wangu mzuri tu. Ikaenda ikaenda, siku moja yule baba akaja akataka namba yangu. Nikamwambia mimi sijajipata kununua haya anayotembeza barabarani yale.
Wewe ulikuwa unauza matunda kama wanaotembeza?
Akaniambia naomba namba yako ya simu. Nikamwambia mimi bado sina uwezo wa kununua simu. Akaniambia usijali, mimi simu nitakuletea, au kama vipi basi mimi naomba kama kesho saa 10 nitakukuta sehemu gani? Nikamwambia mimi niko barabarani tu, ndio kazi yangu. Kaniambia haina shida. Kweli nikawa nauza. Siku moja akaja akatokea akasema nimekuangalia sana sijakuona, ila kwa sababu nimekuona kuna kisimu hapa nimekipata nikupatie. Kaambia haya. Na uzuri akasajili line mwenyewe. Akanipatia ile simu, basi nikawa nauza matunda anakuja. Siku moja akawa niambia sasa mimi nina shida na wewe nikuone, ila kukuona kwangu mimi sitaki kukuchezea, mimi nataka nikuchukue. Mimi nikajua watu wa barabarani wengine si wanaongea tu kitu kama cha masiala. Basi kweli siku moja akajitokeza, mimi naomba nijue ndugu zako. Nikamwambia sawa, kama unataka kujua ndugu zangu haina shida. Basi tukatoka tukaenda kwa kakaangu, akaenda akaonekana. Baada ya walichoongea na kakaangu, nikaambiwa maneno tuliongea utapewa mrejesho na kakaako. Nikamwambia sawa. Mimi nikatoka zangu asubuhi tena kaenda zangu kwenye biashara zangu. Basi kaka akaniambia yule bwana anataka kuja kutoa posa. Nikamwambia kama kweli haina shida. Lakini kila nikitazama Yule baba ni mtu ambaye anaonekana na pesa zake. Basi kweli siku moja yule baba katuma watu wakaja pale kwa kaka, familia ikakutana, basi haya huku na huku, nikaja nikaolewa harusi. Yaani ni sherehe ambayo mimi mwenyewe katika familia yangu sikuamini, maana hatuna uwezo.
Ukuamini?
Umeona eh? Kwa hiyo ile familia ilifurahi, maana pesa nyingi ilitoka kwake. Kanipiga tafu kubwa sana. Basi kweli nikaolewa mimi, nikatoka, nikaenda kwake. Nikafika jumba, mimi siamini kwanza, nafika mlangoni naingia pale ndani siamini. Nyumba hii mimi ndo nitakaa muuza matunda kweli? Sawa, tukaa tunaishi hivyo. Mume wangu naona kweli tunakaa vizuri tu. Sasa nashangaa siku zinavyozidi kwenda, mume wangu kila ikifika saa 6 usiku anatoka anaenda huko, kuna chumba ambacho hakifunguliwi. Na mimi nampenda, sijai kumuuliza, lakini nasikia vitendo anavyo akitoka pale, saa nyingine namsikiliza, nasikia huko ndani pap, jeneza limefunguka, anaingia afu linajifunga. Akitoka anarudi kulala pale. Huku na huku. Siku moja tukaja tukapigiwa simu na mamake mzazi. Kanipigia mimi, mama, mama, naomba msaada wako mwanangu, mimi naumwa. Nikamwambia mama usijali, mwenzangu katoka, lakini kuna kiasi fulani cha pesa mimi nitakutumia. Sikutaka kumwambia kuwa mume wangu kanikataza kwenda. Basi kweli nikachukua kiasi cha pesa nikamtumia mama yule. Nashangaa nimekaa hata dakika 5 hazijafika simu. Hivi wewe unajielewa kweli? Kwa nini mume wangu? Kwani unamtumia mama hela? Wewe unashindwa kutumia familia yako, unamtumia mama. Si ili umtumie mjomba wangu au mtu mwingine kulikoni mama. Nikamwambia mume wangu, punguza hasira. Yule pia ni mama yangu. Akaniambia ni mama yako sawa, lakini nimeshakwambia hiyo mwanzo mwisho, na kama unielewi mimi nitakuja kukufukuza. Mimi nikajua masiara. Basi nimekaa, mume wangu akaingia muda saa 3, kaingia mume wangu kaenda kuoga, kamaliza, kamtengea chakula, kala, tumelala. Kulala usiku nashangaa mtu kanyanyuka. Nasikia tena kafungua mlango, nasikia uko ta ya kwanza ya pili pap.
Saa ngapi?
Saa 6. Saa 6 kamili. Kila akitoka nashangaa narudi. Basi ile story ya nani ile ule mkasa kutuma ile hela kwa mama, yani ilichukua kama wiki nzima.
Anakugombeza.
Ananigombeza tena, ananigombeza vibaya sana na vitisho. Nikaambia sawa mume wangu nisamee, sitorudia tena. Basi nikaambia haya. Lakini sasa naona hii tabia inaendelea. Kifika saa 6 tu mume wangu anatoka. Anakoenda toilet saa zima. Ukicheki karudi nachungulia simu ni saa 7. Basi mimi nikaona ngoja nitajua tu. Basi kaenda sawa mume wangu akaja akaniweka chini, mke wangu, mimi ninachokuambia, nadhani wiki nzima nimekuchukia vibaya sana kutokana na hali ambayo umeifanya kumtumia mamangu pesa. Mimi ninachokuambia sipendi umtumie mamangu pesa wala baba yangu. Kama una pesa ya kusaidia, mtumie mjomba wangu au mtumie mtubaki au wazazi wako. Lakini familia yangu mimi mama na baba achana nao kabisa.
Hataki uwasaidie wazazi wake.
Yaani hataki kabisa, hataki hata kusikia. Umeona? Basi mimi nikasema sawa na iwe hivyo mwenyewe kama kaamua. Basi siku na hiyo tena usiku saa 7 mume wangu katoka. Kutoka nikaona ngoja nimfuatilie, maana ni miaka. Kufuatilia nachungulia hivi namuona mume wangu anafungua kile chumba. Kile chumba mume wangu anafuatilia. Nikamfuatilia kuchungulia, kweli kaingia, lakini nikaona kitu kabisa, jeneza. Yaani sio cha kuhadisiwa, nimeona jeneza. Nilivyoona mimi nikarudi nyuma faster, maana najua labda atakuja kuniua. Basi sawa, nikarudi pale ndani nilivyochungulia.
Ulivyochungulia.
Roho yangu ilienda mbali vibaya sana. Nikarudi pale kitandani nikalala, ila nimejua na uoga kiasi ambacho hata usingizi sijaupata. Mahala baada ya lisali moja mume wangu akarudi. Kuja akaniambia, mbona sikuelewi?
Nikamwambia hapana mume wangu, mimi basi tu sijisikii vizuri leo. Basi kama hujisikii vizuri naomba ulale. Nikaambia sawa, nimelala. Kulala asubuhi katoka. Akatoka kenda zake kazini. Baada ya muda akarudi. Kurudi nikamtengea maji mume wangu, akaoga, tukakaa tukala chakula, tumemaliza. Akaniambia mke wangu, mimi nimerudi kazini, nimekuja kuambia kuwa kutakuja mgeni leo. Nikaambia sawa mume wangu, haina shida, mimi nipo. Kaniambia sawa, lakini mgeni mwenyewe atakapokuja kuna mahali utamsindikiza. Nikaambia haina shida mume wangu. Sawa, kweli tumekaa. Saa 5 imegonga, kimya, mgeni hajafika. Saa 6 imefika, bado mgeni hajafika.
Usiku.
Usiku nikamuuliza mume wangu, mume wangu, mbona saa 6 hii mgeni hajafika? Akaniambia usiwe na wasiwasi, atakuja. Halafu na mimi wazo langu moyoni nilijua mume wangu kila siku saa 6 ikifika anatoka. Lakini siku ile hajatoka kabisa. Basi alivyoniambia usiwe na wasiwasi mgeni atatoka, atakuja. Basi mimi nikamwambia haina shida. Nikamuuliza mume wangu, mbona mpaka saizi mgeni sijamuona? Akaniambia wewe una wasiwasi gani? Kuwa na amani tu mke wangu, relax. Nikaambia sawa. Na mimi pale nilipo nilikuwa nawaza mengi. Mume wangu kila saa 6 ikifika anatoka. Lakini leo cha ajabu saa 6 imegonga. Yaani sijamuona hata akinyanyuka. Basi sawa. Muda si mrefu nilisikia upepo ni mkali. Nilitetemeka vibaya sana mpaka vikombe vinagongana. Juu ya bati ndio siseme, yani kama kuna vitu vinagonga bati. Lakini ninavyotetemeka, mume wangu yeye yani amestarehe kama vile ule upepo haumkuti.
Okay.
Yani hapana. Nikamuuliza mume wangu, mimi ninavyotetemeka kiasi hiki, vikombe vyote vinagongana juu ya bati. Yani unasikia kabisa vitu vinagonga juu na nje, yani unasikia mgurumo wa simba si simba, chui si chui, ndege si ndege, lakini wewe umetulia mme wangu. Kuna kitu gani kinaishiria humu ndani? Akaniambia usiogope mke wangu, kuwa na amani. Nilikwambia kuna mgeni, ila nitakueleza yote mke wangu. Nisubiri hapa. Mume wangu, nikusubiri wakati mimi naogopa? Akaniambia usiwe na wasiwasi, mimi ni mume wako. Kwa hiyo nakuomba kuwa na subira, mimi nitakueleza lolote lile unalolitaka, yote nitakuweka wazi leo. Niache ninyanyuke nakuja. Mume wangu alinyanyuka pale, kaka huamini mpaka nasikia kulegea. Akafungua mlango, katoka sebuleni. Mimi hata ile kunyanyuka miguu inagongana.
Uweze kunyanyuka.
Siwezi kunyanyuka kabisa. Nikamuita mume wangu, akaniambia tulia wewe, nimeshakwambia mke wangu nitakueleza yote. Una wasiwasi gani? Kweli mume wangu kwenda, nikakaa kama dakika 3 nzima kimya. Sasa wasiwasi nazidi kutetemeka. Baba pale nilipo huwezi amini hadi nimeroana. Mara nasikia mke wangu, naomba uje, mgeni wetu amefika. Mimi pale nilipo baba nashika ukuta, kile kitanda nakishika natetemeka vibaya sana. Ngoja nishuke manake imeshafika, sielewi hatima yake, naenda kufa au nini? Miujiza niliyoiona mle ndani. Baba natoka ile naangalia mlangoni, natoka sebleni. Namuona mama ni mzuri, sijai kumuona katika maisha yangu, huwezi amini.
Mama huyo.
Mama ni mzuri. Mume wangu akaniambia we usiogope, yule mgeni wetu ameshafika, ni huyu hapa. Nikamwambia mume wangu, katika siku nilizoogopa leo imepitiliza, mume wangu umeona hata kusimama nashindwa. Akaniambia mke wangu usijali, mimi nitakushika mkono. Akanishika mkono na yule mgeni akaniambia Mimi ni mwanamke mwenzio, usiniogope hata kidogo. Kuwa na amani. Mimi nimekuja kukufariji na leo mimi nimekuja kukupa pesa, na wewe pesa kama unayoipata kwa mumeo, ili nikupe kampani mwanamke mwenzangu kwa uvumilivu. Baada ya kunishika mkono mume wangu, nilijisikia yani na amani, baridi imeondoka, vitisho vyote vimekwisha. Na yule mama akawa anatabasamu na mimi vibaya sana, nikajiona na mimi kama nimefika, yale yote yaliyotokea nimeyasahau. Lakini baada ya muda mchache, baba, sikuamini kilichonitokea machoni kwangu. Yule mama dakika ile ile alitokwa yani na kama usaha na funza kuanzia kichwani, usaha yale yanatembea yanashuka chini kama maji kamwagiwa, funza wamejaa chini wanatembea. Yule mama alivyosimama, baba, nilitetemeka vibaya sana, nilitetemeka pale pale, mimi nikadondoka. Nilivyodondoka mume wangu kanishikilia, mimi siamini. Na kuja angalia, mume wangu akaniambia nyanyuka, nikanyanyuka.
Pigwa na butwa.
Nikashikwa na butwa, nikaangalia hiki kitu cha ukweli sio cha ukweli, nikaangalia yule mama anabubujika pale mima sami. Baada ya dakika chache niliona wale funza wote ni pesa kwenye ile seble. Ni mihela, huwezi kuamini. Unataka 1000, unataka 10,000, unataka 5,000, hela za noti zilizokuwa Tanzania yetu ndio zilijaa pale. Mume wangu akaniambia, mke wangu, naomba iwe siri. Akaniambia yani nisisikie kwa mtu aina yoyote nje wala wapi. Mke wangu, utajiri niliokuwa nakwambia nitakwambia siku zote. Mimi maisha yangu ikifika muda wetu ule, kama unavyoona chumba kile hujawahi kuona, lakini mimi nilikuona kwa macho yangu, sikutaka kukwambia. Ulikuja nichungulia na ukaona kilichoendelea. Hiki chumba hiki mimi niliyomweka humu ndani ni kama unavyoona maisha yangu mimi, mke wangu, ni kama unavyoona hela zangu mimi zina masharti, na ndio maana nilikukataza usimsaidie mama yangu wala baba yangu. Basi mume wangu ndio akaniambia, mke wangu, nadhani maneno yote na nimekueleza na unachokiona naomba kiwe siri. Sitaki kusikia kwa mtu aina yoyote. Na unavyoniona mimi usiku naamka naenda kwenye chumba hiki kulala kwenye jeneza. Jeneza nilikuwa nalala na huyu mwanamke. Kwa hiyo huyu sio mwanamke, hili ni jini ambalo limenipa utajiri. Mke wangu, chonde chonde chonde, kuanzia leo nisikusikie neno la aina yoyote kwa mtu yoyote, na ninachokwambia usimsaidie mama wala baba kuanzia sasa hivi. Na pale alivyoongea vile alivyomaliza, nilijikuta mimi nimeshapoteza fahamu. Kwa hiyo kilichoendelea sikujua, lakini maisha yangu yalikuwa ndo hayo.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Max Media, nadhani tutaweza kumrudia tena mama yetu atusimulie ilikuwaje kuwaje, kama ambavyo umemsikia kwamba baada ya hapo alizimia, na kilichosababisha kuzimia ni baada tu ya kuambiwa kwamba huyu si binadamu kama ambavyo unamuona, ni jini, na jini lenyewe nalo kwenye jeneza kama ambavyo umesikia story yake. Huyu ni mama yetu ambaye amesimulia, na hii ni Max Media. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali tembelea channel yetu ya Max Media. Yes.